Hapana mume wangu Rogers, hata nami nina moyo. Inafikia wakati naogopa kwenda kwenye vikao na rafiki zangu, kwani tukifika huko kila mtu anaongelea kuhusu familia na watoto. Mimi Mrs. Rogers, na kipi cha kuongea mbele za watu, na kipi cha kujivunia? Natamani kuwa mama, natamani kuitwa mama.
Sikiliza mke wangu.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili.
Kipi? Tunaoa sawa ukana wanawake, lakini kwa huyu mwanamke, yani nimeoa mwanamke asiyejitambua. Yani hivi ni lini atajua majukumu yake kama mwanamke? Ajue mme wangu anataka hiki, mme wangu hapendi hiki, hapendi hiki. Yani ukitoka tu na yeye anatoka. Hapo kija na wageni tunaaibika, unaanza kuelezea ameenda wapi. Huyu nahisi huyu ni punguani huyu, hayuko sawa huyu.
Manumba. Manumba mume wangu. Kuna makubwa yanaendelea hapa kijijini, mazito ya hivi. Ngoja ninywe maji nikuhadisie maana. Hapana. Unajua
We usinizoee kiasi hicho. Ulikuwa wapi? Nimekuambia usitoke hapa. Kilichokutoa hapa ni nini? Na ukaenda kule kuchukua hayo makubwa na kuniletea mimi.
mume wangu, mimi makubwa yenyewe basi nayatafuta, yananitafuta yenyewe. Yaani hapa ni cha muhimu tu kunisikiliza mke wako nikuelezee kuna kipi kinaendelea.
Ah, nakusikiliza.
Masunga. Masunga ana watoto. Na watoto wenyewe wameletwa na yule jamaa aliyekataa ardhi yake isiuzwe.
Masunga. Masunga huyu hapa namfahamu mimi.
Huyu huyu unayemfahamu.
Masunga na watoto.
Yaani tena sio watoto, watoto watu wazima wana maisha yao huko mjini. Sasa mimi kinachonishangaza ni kwamba mume wangu, eti mtu amewalea watoto kuanzia wachanga. Leo hii ameona warudishe huku huku kijijini.
Ngoja. Mke wangu, una uhakika na hichi unachokizungumza? Maana mimi nafahamu, au nisiseme mimi, kijiji kizima kinafahamu kwamba Masunga alifiwa na mke wake hospitali.
Na uhakika mimi waga nachukua mambo mazima mazima ya moto ya moto na nayafikisha. Nikudanganya mume wangu? Imekuwaje kwaje sijui. Lakini yule amewalea huko mjini, baadaye sijui amemchosha, sijui imekuwaje, ameona warudishe kwa baba yao. Sasa hapa mume wangu kuna kitu, yani kuna kitu tu kinaendelea, yani kuna sababu.
Hilo nalo ni jambo. Sasa nimekusikiliza vizuri, nisikilize sasa na wewe vizuri. Hili swala ni hatari sana. Naomba kama umeona na kama umesikia ukae kimya. Wewe nakujua. Sasa uende kule mitaani ukazunguke na kuanza kuambia watu litakalo kukuta mimi simo. Huo mdomo wako huo huo ambao unabeba maneno unayapeleka sehemu itakukosti. Kaa kimya mke wangu, hii ni hatari. Haya, kwa nini hujafunga mlango? Kwa nini umeacha mlango wazi?
Mlango ulikuwa wazi?
Kwa hiyo wewe unadhani mimi ni mwenda wazimu?
Samahani mume wangu.
Haya, tukiibiwa
Nisamehe, kwani umekula eh?
ninakula nini? Wewe umepika?
Si viazi viko humo ndani?
Uliviweka sehemu gani?
Pole, ndio maana una hasira. Kumbe una njaa. Twende basi nikupe viazi.
Meza kuna vitu na nitafutaga, lakini wewe unakuaga na mambo ya ajabu ajabu.
Hamna, hamna baba. Hamna baba, sio hivyo. Twende tu.
Jamani, kuna nini hapa? Nilikuwa nyumbani nikaambiwa hapa mambo sio shwari kabisa. Vipi?
Shangazi, kwa kuwa umeshafika hapa, naomba tu tulie, kila kitu utakifahamu. Fuata viti huko ndani. Unajua hapa kuna mambo mengi sana shangazi, lakini kwa sababu umeshafika hapa, mimi naamini kila kitu utakifahamu. Sawa?
Ay.
Nataka
Nataka kujua huyu bwana sababu ya kumuua mke wangu ili akaishi na watoto wangu.
Kaka, mbona unaongea mambo mazito namna hiyo? Mbona sijawahi kusikia hata siku moja ukisimulia kuhusu kuuawa kwa mkeo?
Ndio maana mimi nilikataa kuzika vichanga vyangu, niamini kwamba watoto wangu wako hai. Ndio maana Mungu amenionyesha.
Jamani, haya mambo yanatokea wapi? Mbona mimi siyajui kabisa? Eh?
Mimi nashangaa zaidi. Hivi ni kweli umeweza kuwa katili namna hiyo?
Mimi ndo nimekuwa mwoka mikate aliyevaa sweta ndani ya tanuru na tukutia kwa joto, na anaogopa kuvua sweta lake asiloweshe mikate kwa jasho lake. Tueleze ukweli.
Jamani, mimi naamini nyinyi wote ni ndugu zangu. Nadhani nitakachokiongea hapa huenda pengine msikielewe na kunisadiki, lakini nadhani kwa hali ilivyofikia ni ukweli tu pekee ndio unaweza kunifanya mimi angalau nikawa huru.
David, mimi ni rafiki yako, niambie chochote kinachokusumbua, kuwa huru. Karibu, kipi kinakusumbua?
Matata, napenda nikueleze, lakini kila napofikiria kufanya hivyo moyo wangu unaniuma sana, na hii yote kutokukuelezea ni kuepusha ili nisiendelee kuumia.
Yes, najua kama mwanaume David, lakini inawezekana jambo la kusumbua likawa si zito kiasi hicho. Tafadhali nakuomba kwa dhati kubwa, hebu jaribu kuwa wazi, nijue wapi naweza nikakusaidia rafiki yangu.
Sijui hata nikuelezeje ili unielewe. Nachelea kuongea kwa sababu kila herufi moja nitakayoitumia kuunda neno ni sawa na mshale wenye sumu ndani ya moyo wangu.
Najua kinachokufaa ufike katika hali hiyo, lakini tambua ukweli wako wa kunieleza mimi jambo utafanya kukupa majibu sahihi juu ya kile unachokiamini. Natambua kuwa unaposhindwa kuniambia, unaposhindwa kuwa wazi kwangu, ni sawa na kuahirisha adhabu ya ukweli wa uchungu uliopo nao moyoni mwako. Na njia pekee ya wewe kuwa huru ni kuweza kuniambia mimi, kuwa wazi, ili kupunguza maumivu ya nafsi yako. Hebu kuwa huru, jiachie. Mimi ni rafiki yako bwana, tumetoka mbali. Nieleze kipi kinaendelea.
Matata, nadhani unajua kwamba mimi na wewe na Michael ni marafiki tena wa muda mrefu sana.
Hilo nalitambua sana David, nalitambua. Na kwa urafiki huo, ninachokiamini wewe tayari ulikuwa una mahusiano ya kimapenzi ukimpenda pacha wake ambaye ni Lydia, na rafiki yako Michael pekee ndiye alikuwa hatambui hili juu ya kwamba una upendo kiasi gani kwa pacha wake. Lakini mimi binafsi natambua sana kwamba mapenzi yenu yapo katika hali gani, mnapendana sana. Japokuwa nachoweza kukifikiri ni kwamba familia inaingilia kati juu ya mahusiano yenu, lakini na imani hili linaweza likakaa sawa, au kuna jambo jingine ndugu yangu?
Kwanza mimi nikushukuru kwa kulijua hilo, lakini tatizo liko hapa. Leo nilienda kwao na Lydia kama kawaida yake, mama yake nishazoea ni mtu wa kunituhumu kila anaponiona, lakini leo ameenda mbali zaidi, mbali zaidi. Matata anadai kwamba Lydia alikuwa na siku 3 hayuko nyumbani pale, na wanalaumu kwamba mimi nilikuwa na binti yao kwa kipindi chote hicho, wakati mimi sikuwa naye Lydia na sijaonana naye kwa kipindi chote hicho. Hii inanifanya nionekane, yani nijisikie vibaya Matata.
Pole sana rafiki yangu, lakini najaribu kuwaza, siku tatu na tuhuma ziko juu yako, linawezekana ni vipi jambo hili? Umejaribu kutafuta ukweli juu ya hili? Umejaribu kumtafuta mhusika zaidi akakwambia kipi kinaendelea?
Hapo kuna ukweli, kwa sababu nilivyompigia simu, baada ya kuwa nimempigia simu, nilivyomgusia tu swala hili, alinikatia simu yangu, na kila ninapompigia hadi muda huu hapokei simu kabisa.
Hivi unahisi Matata hapa mimi nitakuwa katika hali gani? Nitamwelewaje? Lazima nitajua tu kuna kitu kinachoendelea kutokana na hiki nilichoambiwa na mama yake.
Okay, usipanic sana. Nafahamu unavyojisikia, lakini njia bora zaidi ni kumtafuta yeye, uzungumze naye upate kujua ukweli. Pengine inaweza ikawa ni njama za mama yake kuendelea kupinga mahusiano yenu kati ya wewe na yeye. Hilo umelifikiria kwa karibu sana ndugu yangu?
Sina uhakika juu ya hilo. Lazima kutakuwa kuna kitu kinaendelea. Yes.
Basi njia sahihi ni kumtafuta tupate kujua ukweli. Usianze kuwa una panic na uwe kuwa una katika hali hii na kusumbua sana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Yo, mimi SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA, mimi SHUJAA, SHUJAA.
Ndugu yangu Masunga, Bibi Kashinde, Michael na Lydia, mimi najua wazi jamani, ukishatenda kosa moja huwa ni ngumu sana kujisafisha, wakati mtendewa anaamini kila kinachoambatana na kosa lile ni kosa la mtendaji. Mimi niseme nini mbele yenu mnielewe jamani?
Mzee, umeshaongea misamiati hiyo kwa muda sasa na hakuna hata mmoja uliofumbua utata wa jambo hili. Tunahitaji kufahamu ukweli wa jambo hili. Please, tuambie ukweli.
Hata mimi nahitaji kujua kuhusiana na hilo, maana ninachokisikia hapa kinanichanganya zaidi, hakuna ninachokielewa hapa. Baba.
Lydia na Michael, hivi hamuoni kitendo changu mimi cha kukuleteni hapa ni ishara ya uaminifu wangu kwenu na kinapaswa kupongezwa, tofauti ya hivi ninavyotuhumiwa?
Mzee, akifichacho mmoja akiwa sirini, Mola atakiumbua akiwa kundini. Sasa kama Mola amekiweka wazi akiwa kundini, tueleze tuelewe ulipokuwa pweke sirini.
Michael mwanangu, kilichotokea ilikuwa ni sehemu ya utashi wa kila mtu katika maisha yake, ila ilikuwa sadifa kukutana kwetu. Hakuna aliyepanga kutokea kilichotokea.
Mr. Rogers, nasikitika kuelezeni kuwa hali bado ni ile ile. Hakuna dalili yoyote kwa mkeo ya kushika ujauzito mpaka sasa.
Ina maana pamoja na masharti yote tulivyoyafuata, pamoja na kuahirisha baadhi ya vitu, hamna matokeo yoyote yale.
Rogers, vipimo ndio vinaonyesha hali bado. Labda huenda tukatumia njia nyingine mbadala ya kuchukua homoni zenu tukazipima. Kuna uwezekano kuna utofauti wa homoni zenu.
Mungu wangu, sijui nitakuwa mgeni wa nani mimi. Yaani juhudi zote zile daktari, hakuna hata dalili ya mimba.
Pole sana Lilian, haya mambo hutokea na wewe sio wa kwanza. Haupaswi kukata tamaa Lilian.
Nimechoka mimi.
Mke wangu Lilian, haitakiwi kukata tamaa kama daktari alivyosema. Kikubwa inatakiwa tuwe na imani, tuendelee kutarajia. Naamini ipo siku Mungu atatusikia na tutapata tunachokihitaji. Sawa mke wangu, kuwa na imani. Mke wangu, kulia kwako muda mrefu hakuwezi kumaliza tatizo ulilonalo. Sana sana ni kumkufuru Mungu. Jambo muhimu kwa sasa mke wangu ni kumwomba Mungu kwa kila hatua ili atende muujiza wake.
Unajua tu mume wangu ni kiasi gani hili jambo linaniumiza. Kwani mimi na mkosi gani mpaka nikose raha ya dunia?
Mke wangu Lilian, Kama nilivyotangulia kusema awali, hupaswi kukata tamaa. Isitoshe mimi mume wako nakupenda sana na sipo tayari kukuacha kwa namna yoyote ile.
Tatizo sio kuniacha, tatizo ni watu wananiangaliaje mimi nikipita, wakati miaka inakatika bila kuwa na mtoto.
Humu ndani hauishi na watu, unaishi na mimi. Na nishakwambia nipo tayari kupambana na changamoto yoyote ile inayokukabili wewe.
Hapana mume wangu Rogers, hata nami nina moyo. Inafikia wakati naogopa kwenda kwenye vikao na rafiki zangu, kwani tukifika huko kila mtu anaongelea kuhusu familia na watoto. Mimi Mrs. Rogers, na kipi cha kuongea mbele za watu, na kipi cha kujivunia? Natamani kuwa mama, natamani kuitwa mama.
Sikiliza mke wangu, hata kama watu hawataungana na wewe katika kipindi kigumu ulicho nacho, mimi nitakuwa nawe bega kwa bega. Hata kama watakudharau, mimi nitakuheshimisha. Hata kama mtu atakubeza, mimi nitakupa ujasiri. Mke wangu, nakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Sio wewe mke wangu, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Naamini siku ikifika Mwenyezi Mungu atasikia kilio chetu. Mke wangu, mke wangu, nakupenda sana. Hivi nitafanyaje sasa wakati mke wangu amepoteza furaha ndani ya nyumba? Imefika wakati mpaka kuongea mambo ya kawaida tu hakuna. Kila wakati anawaza kitu kile kile.
Rogers, vipi? Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo? Na siku mbili hizi tatu sikuelewi, ni mtu mwenye mawazo sana. Vipi, kuna tatizo?
Unajua kuna maandiko yanasema kwamba chakula kikikosa ladha ni vyema ukakitilia chumvi. Sasa vipi kama chumvi yenyewe ikikosa ladha?
Sijakuelewa maana yako. Nini maana ya nukuu ya neno hilo?
Nafikiri unajua fika tatizo linalotusumbua mimi na mke wangu kuhusu swala la mtoto.
Ndiyo nafahamu na mmekuwa mkihangaika hapa na pale kutafuta suluhisho la hili swala, lakini hii haiko sawa. Vipi, kwani kuna shida nyingine?
Mara ya mwisho tulivyoenda kwa Dr. Aaron alitupatia baadhi ya masharti ya kufanya, lakini tulivyorudi tena mke wangu akachukua vipimo. Cha kushangaza hali ni ile ile. Hii imepelekea mke wangu amepatwa na fedheha kubwa sana. Amekuwa ni mtu wa masononeko kila wakati. Inafikia hatua hata nikitoka kazini hatuna wakati wa kuongelea mambo ya faragha. Kila saa na kazi ya kumbembeleza tu yeye.
Pole sana rafiki yangu, una haki kusema chumvi imekosa ladha. Sasa utatia nini ili ikolee?
Sasa nafikiri unaelewa nini ninachokimaanisha.
Rogers, usikate tamaa. Kama hospitali imeshindikana, kuna njia nyingi za kupita na watu wamefanikiwa.
Njia gani hizo?
Tiba asili, watu wanafanikiwa baada ya kukosa kila mahala na kukata tamaa, lakini huku wanafanikiwa.
Lakini katika tiba ya asili si ndio kuna yale mambo ya katoo? Hakuna ukweli wote ndani yake.
Hapana rafiki yangu, sio wote ni watu wa katoo. Huyu namwamini na wewe ni ndugu yangu. Baadhi ya watu waliopita pale wamefanikiwa na nimelishuhudia hili. Kwa Kwa hiyo mimi nitakuelekeza kijiji fulani na wewe utakwenda na naamini utafanikiwa.
Nitashukuru sana kwa hilo rafiki yangu. Sijui tumuulize huyu. Habari za saizi kaka?
Nzuri tu.
Habari
Nzuri tu dada, za nyumbani?
nzuri za kazi.
Njema tu.
Eti.
Samahani, tungependa kuuliza kama utojali.
Bila shaka unaweza ukauliza.
Sisi ni wageni kwenye hichi kijiji na tulikuwa tunaelekea kwa mganga wa tiba za asili, anaitwa Mganga Kazuga. Sasa tumefika hapa, naona njia kidogo imetuchanganya.
Sawa, hamjakosea njia, ni hii tu moja kwa moja. Ukifika mbele kule kuna mti mkubwa upande wa kulia, upande wa kushoto ndio hapo kwa mganga Kazuge.
Sawa sawa, asante sana bwana kaka.
Asante, karibu sana.
Sawa, kazi njema.
Asante.
Haya.
Hapana, mimi natokea mbona karibu tu.
Hodi.
Sitoki mbali sana, karibu tu.
Hodi hapa.
Yeah.
Karibu.
Asante sana. Sure.
Marahaba, ujambo?
Jambo, kwema.
Kwema. Marahaba. Karibu.
Asante.
Shukrani.
Karibuni sana.
Asante sana mama. Mama, wewe ni mwenyeji hapa au ni mteja tu kama sisi?
Mimi ni mteja hapa.
Lakini mzee yupo?
Yupo na wateja wengine.
Okay.
Mume wangu, hivi una imani kwamba huku uliponileta tutafanikiwa kweli?
Mke wangu, kikubwa ni imani, vitu vingine ndio vitafuata.
Maana kama kuzaa saizi mtoto wetu angekuwa darasa la 3.
Samahani, naomba niulize. Kwani mna shida gani?
Mama, kiufupi yani mpaka hapo unavyotuona sisi tumekuja hapa, tatizo letu kubwa kabisa ni mke wangu kutokupata ujauzito.
Mimi mnavyoniona hapa, nilimleta mdogo wangu, alikuwa na tatizo hilo hilo la uzazi, lakini hadi sasa hivi ana watoto 4. Kuweni na imani na kumuomba Mwenyezi Mungu, mtafanikiwa
Ni kweli anachokisema kabisa, maana huyu mzee ameshatibu watu wengi sana.
Kwa hiyo mama, nataka kusema kwamba hapa tulipo ndio tupo mahali sahihi
kabisa.
Kiukweli mama, yani mpaka hapo unavyotuona tumehangaika sehemu nyingi sana, tumeteseka sana mahospitali wapi, lakini tumekosa tiba. Ila hata mimi na imani hiyo pia, naamini niko sehemu sahihi. Au unasemaje mke wangu?
Kidogo nimeanza kuwa na imani.
Ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza Kama nyota imefuba. Oh, nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi